Ambaye ni baraka zetu, wewe ambaye ni msaada wetu, wewe ambaye ni kimbilio letu, wewe ambaye ni jemedari wetu, wewe ambaye ni msaada wetu. Bwana, kwa ajili yako tunaishi tena. Bwana, kwa ajili yako tunao ushindi. Bwana, kwa ajili yako tunakutukuza. Bwana, kwa ajili yako tunafurahi pamoja na wewe. Bwana, kwa ajili yako tuko hivi tulivyo leo. Bwana, kwa ajili yako tunaona neema yako. Bwana, kwa ajili yako hata kama tunapita maeneo ya giza tunaona nuru kwa ajili yako. Hata kama tunapita maeneo magumu tunaona wepesi kwa ajili yako. Wewe ni kila kitu Bwana, wewe ni kila kitu Mungu wa uzima, wewe ni kila kitu Jehova Shama, wewe ni kila kitu. Wewe pokea sifa mahali pa juu ulipoketi, pokea sifa mahali pa enzi, pokea sifa kwenye kiti chako, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana. Tunakuazimisha Mungu wa rehema, tunakuazimisha Bwana, tunaliazimisha jina lako, tunakuazimisha Mfalme. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu. Hakuna mwingine anayestahili zaidi yako Bwana, zaidi yako Yesu, zaidi yako Yesu, zaidi yako Yesu, hapana mwingine tena. Wewe ni Mungu peke yako. Tunakuazimisha Mungu wa rehema, wewe uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Wewe unastahili, viumbe vyote vinakuabudu wewe, mbingu na nchi vinakuabudu wewe. Nasi tunaungana na wazee 24, tunaungana na malaika zako, tunaungana na wenye uhai wanne, tukikuazimisha peke yako Mfalme, tukisema wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ni kila kitu Bwana, wewe ni kila kitu, mfalme wa amani. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Mungu wa uzima. Baba, tunajinyenyekesha mbele zako, tumeanguka miguuni pako Mungu, tunakurudishia utukufu Bwana, na sasa tumerudisha heshima kwako Baba. Wewe ni mwaminifu Baba, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako. Twende kwenye neno la Mungu asubuhi ya leo, na nitakuwa nazungumza kichwa cha ujumbe kinachosema Injili ni habari njema ya ukombozi. Injili ni habari njema ya ukombozi. Ndicho nitakachozungumza. Injili ni habari njema ya ukombozi. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na ule wa pili, alafu Rumi sura ya kwanza ule mstari wa 16. Tasoma maandiko hayo. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Rumi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Nitasoma Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kwa fariji wote waliao. Kwenye Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 16 Biblia inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Baba, libariki hili neno tunalokwenda kujifunza katika wakati huu, lipe kibali chako kwa utukufu wa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya tuliposoma sura ile ya 61 tunafahamu kabisa, sitahitaji kuingia kwenye historia sana, lakini tunafahamu mwandishi ni Isaya. Huyu alikuwa ni nabii na ni kati ya wale manabii wakubwa wanne, na yeye amekuwa ni anaishi Yerusalemu, na Inaonyesha amejitambulisha kwenye sura ile ya kwanza kama mwana wa Amozi, Nabii Isaya mwana wa Amozi. Kwa hiyo amekuwa nabii ambaye alikuwa akifanya huduma hiyo ya kinabii kwa muda mrefu sana, na ni miongoni mwa manabii waliofanya vizuri zaidi katika viwango vya kumwakilisha Mungu katika taifa la Yerusalemu na Israeli kwa ujumla. Lakini mimi nisiende huko, nije sasa hapa kwenye sura ya 61 ya Isaya ambapo tunaona unabii ukitoka kwa namna ambayo ni ya pekee sana, na mimi hiki ndicho ambacho ninataka nizungumze kwamba Injili ni habari njema ya ukombozi. Wakati nabii Isaya akizungumza haya, tunaona anawakilisha unabii ambao hata Yesu anakuja anazungumza kwenye Agano Jipya alipokuwa akihudumu na akihutubia makutano katika sinagogi au hekalu. Kwenye Injili ya Mathayo, no, Injili ya Luka sura ya 4, ukisoma utagundua Yesu naye anazungumza jambo pale. Hebu naomba tuangalie sura ya 4 Luka. Sura ya 4 Luka, sura ya 4 Luka. Onyeshe kitu pale ambacho nataka kusema. Mstari ule wa 18. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia. Huyu ni Yesu sasa. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kwa kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Kwa nabii Isaya anatabiri, anatoa unabii huu ambao baadaye tunaona Yesu naye akirejea katika nabii zile kwamba sasa yule aliyekuwa akitarajiwa kwamba analeta habari njema tayari amekuja. Na tunapozungumza Injili tunamaanisha habari njema. Ukisikia Injili maana yake kuu ni habari njema. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuja kujithibitisha kwamba yeye ndiye kiini cha habari njema. Anakuja kujithibitisha kwamba yeye ndiye kila kitu, maana yeye ndiye habari njema iliyoletwa katika ulimwengu. Na ndio maana hata sisi baada ya kumpata Yesu tulikuwa na uhakika kabisa, tuna uhakika kabisa ya kwamba tayari baada ya Yesu kupatikana akaja kama habari njema kwetu. Ndiyo maana tuko hapa, tuna ujasiri, tunaweza kufanya chochote hata kama shetani hapendi na tukakifanya, kwa sababu habari njema, yani Yesu Kristo amefunuliwa kwa ajili yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nabii Isaya anatangaza, anasema kuna nafasi ambayo ipo, ambayo hiyo nafasi ni habari njema. Na mimi nataka nikwambie kwamba habari njema ni Injili. Na ndio maana nahubiri Injili kwamba ni habari njema iletao wokovu. Na tunaposema wokovu, tuna tafsiri ya kwamba ni kuwa salama kutoka kwenye uharibifu na kuingia mahali salama. Na hauwezi ukawa salama kama utaiacha Injili peke yake. Hauwezi ukawa salama bila kupokea habari njema. Hauwezi ukawa salama bila kukubaliana na hii habari iliyo njema kwenye maisha ya mtu. Na tunaposema habari njema, maana yake ni habari inayoleta matumaini, habari inayoleta uzima, habari inayoponya, habari inayohuisha, habari inayotengeneza vitu vilivyoharibika kuwa sawasawa. Hiyo ndiyo habari njema. Ndio maana mtu akiambiwa habari njema haiwezi kawa habari inayomtoa machozi, haiwezi kawa habari inayomhuzunisha. Habari njema inaleta tumaini la moyo. Habari njema inaleta mafanikio. Habari njema inaondoa vizuizi. Habari njema inahuisha upya. Habari njema inajenga matumaini mahali yalipobomoka. Habari njema ina viwango vya tofauti. Jamani, sema amina. Ndio maana nazungumza Injili ni habari njema iletayo ukombozi. Na ukihitaji kuwa salama lazima uikubali Injili. Ukihitaji kuwa salama lazima ukubali Injili. Sasa kuna changamoto kidogo, ngoja nikwambie. Sasa hivi kuna Injili, kuna watu wamejaribu kurahisisha Injili, yaani kuzitoa kwenye uhalisia, kuzipeleka kwenye kuzilemba. Nitakuja nikwambie, haiwezi ikaleta ikabadilisha kuwa habari njema kama imechakachuliwa. Ili ilete habari njema lazima iwe Injili kamili, lazima isipunguze chochote, lazima isibadilishe chochote, ibaki kuwa Injili, ibaki kuwa habari yenye ukombozi.
Jamani, Yesu asifiwe sana. Leo injili zimechakachuliwa. Baadhi ya wahubiri ambao wamekosa kazi, kulima hawawezi, kufanya biashara hawawezi, hawawezi shughuli yoyote. Sasa wameona wahamie huku, wanatengeneza injili ambazo sio injili hii inayosema mimi, ambayo inaleta ukombozi, ambayo inaleta matokeo mazuri, ambayo inaleta kufungua watu. Wengine wamebadilisha, wanahubiri injili ili wapate manufaa, wanahubiri injili familia zao ziishi, wanahubiri injili zilizopunguzwa viwango. Sikiliza nikwambie, injili nzuri viwango vyake vya TBS ya mbinguni havipungui. Ikikemea dhambi inakemea Januari to December, ikikataa dhambi inakataa bila kulegeza, ikisema Yesu amesema hivi, hailegezi masharti. Hiyo ndio injili inayoleta ukombozi. Hiyo ndio injili inayoleta habari njema. Hiyo ndio injili yenye uzima. Kwa lazima tukae makini. Majira yamebadilika. Leo kuna watu wamebadilisha injili inayoleta habari njema na kuiona haitoshelezi, wameziwekea mpaka injili zao visaidizi: maji, mafuta, keki za upako, mpaka na vingine kuvitaja hapa naogopa, na wewe unavijua. Wamechakachua injili, yaani kuitendea haki injili hawawezi, na kwa sababu hawawezi na wanahitaji waihubiri, lakini vigezo vya kuihubiri vimepungua, wanaweka visaidizi. Sikiliza nikwambie wewe unayenitazama na kunisikiliza, injili ya Yesu inatosheleza. Injili sahihi ya Yesu haisaidiwi na maji wala chumvi wala vitambaa. Yenyewe ikitoka imetoka original, ikienda inaondoa matatizo, ikienda inaponya magonjwa, ikienda inaondoa kila vifungo, maana ni injili halisi. Amina. Visaidizi vya nini? Yesu anasema nimekuja. Jamani, angalia ile Luka sura ya 4 mstari wa 18. Anasema kwanza nianzie 17. Akapewa chuo, huyo ni Yesu, cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Yesu akija, maji hayana kazi. Injili ya Yesu ikiwepo, mikate ya upako haina kazi. Injili ya Yesu ikiwepo, nataka niwaambie, hata kama ni maji hayana kazi. Maana Yesu anasema nimekuja, maana yake yupo yeye original. Kwa waliopoteza matumaini, wanatafuta keki, wanatafuta mafuta, wanatafuta chumvi, maana matumaini Yesu hawana, na kwa sababu hawana, wanatafuta vitu viwavushe. Nataka nikwambie mchana wa leo na masaa haya, Yesu anaweza kukuvusha. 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 Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kutenda mambo yote. Yesu anaweza kukubariki. Yesu anaweza kuponya ndoa. Yesu anaweza kutenda kila kitu. Injili ya Yesu peke yake, hiyo ndio injili ya kweli, hiyo ndio injili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnaposikia vibaka, kuna siku hizi mpaka vibaka wa injili. Tena hao tunawaita vibaka wazoefu. Hawawezi kusimama na Mungu sawa sawa, hawaitendei haki injili, na kwa hivyo wameenda kinyume. Mimi leo nataka nikuletea habari njema, nataka nizungumze juu ya injili inavyofanya kazi kubwa. Injili ni kila kitu, na watu wa siku hizi sijui wakoje. Kama mnataka mikate, si mkanunue dukani mle za kwenu. Kama maji si hapo, mkachote yale yenye mazuri ambayo hayajaingizwa bakteria za mapepo na majini. Mnaenda kunywa maji baadaye mnatusumbua. Mnaenda kukanyaga vitambaa vya upako baadaye mnapandikizwa mapepo na majini tu. Mnaenda kufanya vitu ambavyo baadaye vinawagharimu.
Injili ya Yesu inaleta ukombozi, yenyewe inatosha, yenyewe imekamilika, yenyewe haisaidiwi. Injili ya Yesu haihitaji kampani yoyote. Yeye Yesu anatosheleza na zaidi. Yeye akisema ni mimi nimekuja, ni nani akatae? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuelewe Injili inayoleta ukombozi ni Injili kamili ya Yesu Kristo. Sema amina. Ni Injili kamili ya Yesu Kristo. Ni Injili kamili ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inaleta ukombozi. Na wakati mwingine kuna mambo ambayo unaweza ukaingia kwenye matatizo kwa kujipeleka mwenyewe. Lakini ile Rumi sura ya kwanza ule mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: kwa maana siionei haya Injili. Kwa sababu gani? Ni uwezo wa nani? Hujasoma na mimi. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa mikate, ni uwezo wa mafuta, ni uwezo wa maji, uwezo wa Mungu. Na kwa sababu ni uwezo wa Mungu, maana yake inajitosheleza. Na sisi tunahitaji, na wewe unahitaji kuipata injili hii, kupata uwezo huu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ukipata uwezo huu, ukipata injili hii, ukipata injili hii, ukaupata uwezo huu, ukapata injili ya kweli, nataka nikwambie, hautahitaji visaidizi, hautahitaji mambo ambayo hayaeleweki, matakataka na mataputapu ya adui hutayahitaji, maana ukombozi kamili unao. Yesu yupo pamoja na wewe. Nataka nikwambie, hata kama unapita maeneo huoni, kwa sababu amesema nimekuja, mimi nipo, nimekuja kuleta uhuru. Uhuru lazima utokee, maana Yesu akiwepo uhuru ni wa lazima. Yesu akiwepo uhuru ni wa lazima. Injili kamili ikiwepo, nataka nikwambie, lazima vitu vitokee, lazima mambo yakae sawa sawa, maana Yesu yupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mimi na wewe tuitetee injili inayoleta ukombozi. Tuepukane na vibaka na hawa matapeli tena ambao wameingia huko kubaya, mahala ambapo ndipo kuna uzima. Unajua, ngoja niwaambie, kwenye injili ndiko kuna uzima, na hasa hii injili ambayo nakuhubiri wewe, injili sahihi, injili ambayo haijachakachuliwa. Hii ndio ina uzima, hii ndio ina uponyaji, hii ndio ina baraka, hii ndio inavusha, hii ndio inatenda miujiza. Kwa lazima tuilinde kwa jina la Yesu. Tunawaambia injili kamili ni hii. Angalia kwa mfano, tusome maandiko hapo kwenye Wakorintho wa kwanza. Nataka nizungumze kitu hapo ujue kwamba kumbe kuna injili zimevamiwa kweli. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 18. Kuna watu wanahubiri injili leo wanataka umlipe. Kuna watu wanajiita watu fulani wa majina makubwa, halafu anakwambia kumuona lazima utoe hela. Yesu tulimuona bure. Mimi wa kwanza nilimuona Yesu bure, wala sijalipa chochote, sijalipa. Na kama angeniambia nilipe, hali ilikuwa mbaya, nisingelipa, lakini nilimuona bure. Leo kuna watu wametengeneza wale vibaka na matapeli wametengeneza majina yenye title kubwa, halafu anakwambia kuniona lazima utoe kiwango fulani. Sikiliza neno la Mungu linasema nini kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia kwa ukamilifu uwezo wangu nilionao katika injili. Anazungumza vitu viwili. Cha kwanza, injili inaenda bure. Injili inaenda bure. Ukiona mtu anakuambia toa fedha nikuombee, mwambie kashindwe. Wewe unahitaji maombi pia, maana injili haiuzwi, huduma ya Mungu haiuzwi, zinatolewa bure. Yesu alitoa bure, alitukomboa bure, alifanya kila kitu bure, anatulinda bure, anatuangusha bure. Sema amina. Yeye anafanya kila kitu bure. Na wakati mwingine Jiongeza. Yesu alifanya kila kitu bure. Halafu huyu kwa sababu ameweka title ya jina. Ukifika pale namwambia toa kwanza kiingilio pale, ndio utamuona mheshimiwa. Yesu tulitoa kiingilio wapi? Na watu waliofilisika akili wanatoa. Yaani afadhali ufilisike vyote usifilisike akili. Na unakuta mwingine ni yani mpaka unasema wengine ni kama kama vile waelewa, lakini kumbe akili imeliwa dumsi, yani hawaelewi chochote. Paulo anasema tunatoa bure. Tena tunapoihubiri Injili hatutakiwi kutumia uwezo wetu, maana Injili inawezeshwa na mwenye Injili ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye mwezeshaji. Unapoihubiri hauhitaji kujitabisha, sijui niseme nini. Injili inajieleza. Unapoihubiri inajieleza, ukienda huko inajieleza, maana iko wazi. Halafu mwezeshaji yupo. Sikiliza, hata mimi kuhubiri leo sijayapangilia yote haya, ameyaleta mwenye Injili. Nikwambie ukweli, ndio maana tunasema Injili inajitosheleza. Lazima kuihubiri Injili ya kweli, lazima isemwe, lazima tuiseme ya kwamba ni bure, ya kwamba ni bure. Huduma ya Mungu ni bure, ametukomboa bure, ametukomboa bure. Usinunue maji wewe, sikiliza. Yesu anaponya bure, Yesu anatakasa bure, Yesu anabariki bure, Yesu anafanya kila kitu bure. Usinunue vitu hivyo. Yelelelele. Kama unamwelewa, unanielewa, mshangilie Bwana. Usifanye vitu msivyovielewa. Lazima tutembee kwa neema. Injili ni neema yetu. Yesu ametuletea neema. Usikubali. Nyie hamkui. Nazungumza na unanitazama. Wewe ni kudanganywa tu wa Januari tulisema. Yaani maji unalipia hela maji. Unalipia hela chumvi. Unalipia hela kitambaa. Hivi msalabani uliona kitambaa ndicho kinaning'inia kukomboa. Msalabani uliona chumvi imewekwa pale inakukomboa. Msalabani uliona dasani ya maji inaning'inia pale msalabani kukomboa. Si zilikuwepo? Maji si yalikuwepo? Chumvi zilikuwepo? Zilikuwa wapi hizo chumvi? Mbona hazijaenda Kalvari? Amina. Lazima tuelewe kwamba injili inayoleta ukombozi, injili ambayo ni habari njema, ni injili sahihi, injili isiyobadilishwa. Injili yani uzuri wa injili ya Kristo ikikataa dhambi, yani ilikataa dhambi tokea kuumbwa misingi ya dunia mpaka leo haija expire, inakataa dhambi. Injili inakataa dhambi. Hata kama utakaa miaka mingi, injili halisi inakataa dhambi. Januari, Disemba, mwaka wa kwanza, miaka 10, karne zote, injili ya kweli inakataa dhambi. Anakuambia nunua maji alafu akukatazi dhambi. Majina yao ni makubwa, lakini majina yasiyokataa dhambi. Ushawahi kusikia wanahubiri acha dhambi? Ushawahi kusikia wanakufundisha dhambi ni mbaya? Hayo masomo hawana mpango, maana hawawezi kuyaishi. Injili sahihi ileta ukombozi ndio injili inayoweza kuthubutu kumwambia mtu acha dhambi. Maana Yesu amekuja kuiweka dhambi msalabani. Yesu amekuja kuinunua dhambi, akaipeleka kwa akatuweka salama. Tunatakiwa kuishi maisha ambayo ni matakatifu ili injili iwe na habari njema kwetu. Injili iwe habari njema kwetu. Lazima maisha yafanane na namna ambavyo Yesu anatutaka tufanane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mawili muhimu. Nazungumza juu ya injili, ni habari njema iletayo ukombozi. Mambo mawili ya kuzingatia. Kwanza kabisa, ukipata injili njema isiyochakachuliwa ina mambo mawili makuu. Yako mengi, lakini mimi nakupa leo mawili tu. Cha kwanza kabisa, lazima ufunguliwe na uwekwe huru kupitia injili. Lazima ufunguliwe na uwekwe huru kupitia injili hiyo. Nasema hivi, ukiipata injili ambayo haijachakachuliwa, Lazima ufunguliwe na kuwekwa huru kupitia hiyo Injili. Utaniuliza kwa nini wengine wakipewa maji wanapona? Nani alikwambia wanapona? Kanuni ya shetani iko hivyo, likiwemo pepo linakusumbua, likaingizwa pepo lenye viwango vya juu ya lile lile, lazima litulie. Na hili yakipatana yakaanza masumbufu, litaingizwa lingine la leki ya juu ya haya, yanatulia. Utajikuta umefuga mipepo isiyokuwa na idadi. Ndio maana unaona Yesu akiponya matatizo yanaisha. Sema amina. Hayarudi tena. Yesu akiponya amemaliza, akitenda ni kamili, akithibitisha uzima, akithibitisha uponyaji, hakuna kujirudia. Sasa wewe sikiliza, hivi kama kuna injili hivi kweli, kama ni injili, kwa mfano kanisa hili linahubiri injili kama hii, halafu nyote mwanguke mapepo, hivi hapa kuna injili? Ah ah. Yaani linahubiri injili nzuri kanisa, mimi nasema lolote, halafu kila Jumapili watu wanadondoka na mapepo. Hiyo injili na kazi gani hapa? Kwanza kikanuni nitakiwa kinapodondoka na mapepo tukushughulikie, umeyatoa wapi? Maana sisi nyumba zetu ni hekalu la nani? Roho zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe. Sasa kwetu sisi ambao tunapiga injili, tunaeleza injili ambayo inaleta ukombozi. Ukianguka pepo tunategemea tuone wewe ni mwongofu mpya. Ukianguka pepo tunategemea tuone ndio umekuja kuokoka. Una miaka 3 miwili mmoja unaanguka pepo. Mimi ndo nasema niangalie vizuri. Lazima nikufuatilie. Maana mahali pana injili, shetani anatoka wapi? Yaani Yesu akiwa mahali, adui wote wanafyata mikia, wanakaa mbali. Maana Yesu mfalme yupo. Mfalme akiwepo, sikiliza, kanuni ya mfalme akiwa maeneo fulani, ametengeneza siara ya kuwepo mahali fulani, lazima jeshi lote lizunguke yale maeneo. Hakuna kibaka yoyote anaweza kuonekana hapo, hakuna yoyote, lazima wawekwe mbali, vibaka lazima wakimbizwe. Sasa Yesu yupo kwenye kanisa lako, wewe unauza chumvi na mafuta hapo, watu kila siku wanaanguka na mapepo, au wewe ndio pepo tu? Injili ikiwa mahali, injili sahihi ikiwa mahali, lazima ufunguliwe na kuwekwa huru, na kifungo chako kikiondoka ni amini na kweli. Nilitembea mahali fulani mwaka 2013, nilikuwa mwaka wa kwanza kwenye theolojia. Sasa tunafanya practical ya kwenda kuhubiri. Sasa kule nilikokuwa nimepangiwa, nikawa nimekosa ile njia ya kwenda kule, nikaingia kanisa lingine, sitalitaja, kubwa tu. Hapo nimeingia pale nikajiwaza, hapa niwe mpole tu, kwa sababu nimechelewa, hata kwenda sitaweza kufaulu, niabudu hapa. Nikaabudu ile kanisa. Nilishangaa kitu nilichokiona, na ndicho kinachoendelea hata kwa baadhi ya watu leo. Nyinyi ambao hamtaki kupokea injili ya kweli, shauri yenu. Mtarabishwa mpaka mavumbi, wewe subiri. Kuna mtu mmoja hapa hapa Tanzania alikuwa anawalisha watu nyasi na wanakula, anamuita wewe ni Mungu, ngoja tule nyasi. Una hata akili ya kusaidia hata ya kuzaliwa tu jamani. Ushaona binadamu anakula nyasi? Au ushawahi kuona mafuta yanaponya mtu au una mafuta una kitaalamu mafuta kuweka hata kwenye jicho au kwenye kiungo chochote ni hatari. Tena kama mafuta ambayo yanakuwa yanatindikana. Sasa wakati ibada imeendelea, baada ya kugundua sio mahali nilipokuwa nimeagizwa, nilipelekwa mbele nikakataa, nikakaa nyuma. Sasa wakati wa maombezi, kabla kwanza ya maombezi, wale watu wenye majina ambao wamejipa title kubwa wakasema ondoeni viti vyote. Ondoeni viti vyote. Kanisa kubwa kweli kama godown. Wakaondoa viti vyote. Asema sogeza watoto mbali. Sasa nikaanza kuwaza, hapa sasa ni nini? Yaani ibada inabagua watu. Sogeza wewe mashemasi nyewe, sogeza waweka mbali watoto. Kumbe anataka aanze kuwarukisha sarakasi. Sasa akipeleka tu mkono, yeah! Yaani kama ni ukuta utajua huko. Akilia yeah! Hey!
Kwa nyuma, ashukuriwe Mungu, tumejifunza somo zuri asubuhi kwamba ukiwa umeokoka nguvu za giza hazina kibali. Wakati anawapigisha ukuta, anawapigisha kwenye sakafu, mimi nimesimama tena nimetulia tu. Alafu watu wamejaa na akili zao kabisa, wanang'ang'ania huyo ndio Mungu. Mungu anayefuka kama hivi kweli Mungu yuko mahali alafu mnaanguka kila siku na mapepo, huyo ni Mungu gani kweli? Alafu watu wanapenda kuanguka. Sipoanguka wajisikii vizuri. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tunacheka lakini nauma, maana watu wetu wengine ambao tunafikiri wangeweza kuwa salama ndio wamejaa huko. Lakini Injili, sikiliza watu wa Mungu, ikikuweka huru imekuweka huru. Injili ikikuponya imekuponya. Maana Injili ni Yesu mwenyewe. Yeye akitenda ametenda. Yeye akitoa tatizo limetoka. Wakati naomba na huyu binti, huyu mtoto ambaye ametoa ushuhuda hapa, tumemaliza kuomba na wapendwa tuliokuwa nao pale, tukamwambia unaweza kusimama. Kwanza akajiamsha mwenyewe akaa. Mimi nikamwambia usitutanie. Umepona? Akasema nimepona. Akasimama. Akafanya kile alichoweza kufanya. Mpaka leo yupo hapa. Yesu akiponya, Yesu sio kigeugeu. Yesu hata kuondolea tatizo labda ulitafute mwenyewe. Lakini akiponya ameponya. Akibariki amebariki. Akiinua ameinua. Akikubariki ndoa amebariki. Hata kama ikiwaje ni ya kwako na naiponya tena. Maana yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ndiye kila kitu. Yeye ndiye master planner wa kila jambo. Huyo ndiye Yesu ambaye tunatangaza habari zake njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili. Jambo la pili. Ukiwa katika hii habari njema kabisa, ukaishika vizuri na ukaielewa Injili sio goshiwa, sio chakachuliwa, utakuwa utapata wokovu ulio thabiti. Utapata wokovu thabiti. Naposema thabiti, imara, usioyumbishwa. Yaani hata kama watokee wale wengine wanasema watakuja waambie moto ushuke chini ulambe juu, si utoke juu ulambe chini, vitatokea. Lakini kama umepokea injili ya kweli, nabii wa uongo hakuyumbishi, mitume na manabii hawakuyumbishi. Hata ningepokea imani wanaposema ukifanya moja mbili unapata hiki, haikuyumbishi kwa sababu umepata injili ya kweli, unao wokovu wa kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na wokovu wa kweli huwezi kuyumbishwa. Ukiwa na wokovu wa kweli huwezi kubabaishwa. Ukiwa na wokovu wa kweli, nataka nikwambie, hata kama utasikia maeneo fulani kuna gambo, unapita, maana Yesu akiwepo hakuna shida. Unajua wakati mwingine injili ya kweli tumeiacha mbali. Ndio maana tukisikia ndege bundi analia, unaweza ukapaka unahisi kama mwili una sweat ghafla. Ndege bundi, ndege bundi. Ameumbwa kumtukuza Mungu kwa sauti hiyo. Lakini usikia tu Mungu, Mungu mkuu. Unasema he. Lakini ukiwa na wokovu wa kweli, ukiwa umeielewa injili ya kweli, hata kama atatumiwa huyo ndege na wale wajanja, wewe ni mjanja zaidi yao. Wewe ni mjanja zaidi yao. Hata kama akitumiwa na wale washirikina, wewe ni zaidi yao. Unajua mimi nikwambie, tukiwa na injili ya kweli tunakuwa zaidi ya wote. Sema zaidi ya wote. Sema zaidi ya wote. Nataka niwaambie lazima tuwe zaidi. Unakuwa zaidi ya mchawi, unakuwa zaidi ya mganga wa kienyeji, unakuwa zaidi ya kila kitu. Maana injili ya kweli ikiwa ndani ya mtu, mahali popote unapita. Unanielewa watu wa Mungu? Sasa injili ya kweli ukiwa nayo, wokovu wa kweli ulio thabiti unatokea ndani ya maisha yako. Hata nakwambia kwamba tukikupa keki tu kidogo unanunua semi, unamwambia mimi sina shida na semi, na shida na wokovu. Hata kwambia tukikupa tu keki kidogo utazama mapacha, unamwambia sina shida na mapacha, shida na wokovu. Kwa hiyo nataka nikwambie wokovu wa kweli, injili inatengeneza wokovu. Injili inatengeneza wokovu. Hauwezi kuyumbishwa, maana injili ya kweli inakuimarisha. Ukipata wokovu ni ule original. Hata kama Danganya namna gani? Unamwambia mimi najua ninachokifanya. Sihitaji vitu vyovyote vile ambavyo vitaniondoa kwa huyu Yesu. Namtaka Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama juu. Nataka nione watu wenye kiu kabisa kabisa, wanaosema naitaka hiyo injili ya ambayo ni habari njema ikae kwangu, wanaosema nataka kabisa hiyo injili ambayo ni sahihi ndiyo iwe kwenye maisha yangu, ambayo itanijengea wokovu uliothabiti, ambayo itanijengea wokovu usioyumbika, ambayo itanijengea wokovu ulio imara, ambayo itanijengea wokovu wenye nguvu. Nataka nione watu wenye kiu. Acha, umeyumbishwa sana, umeteseka sana, hauwezi kuwa salama, lazima ukubali Injili. Hauwezi kuwa salama, lazima uikubali Injili. Usipoikubali Injili, na tena Injili ya kweli, huwezi kuwa salama. Ili uwe salama, lazima uikubali Injili. Nataka tukamwabudu Mungu. Nataka nione watu waliojaa shauku kabisa kwamba dunia ilipofika, enough is enough, imetosha, hatutahitaji kuendelea tena. Tunataka injili sahihi, tunataka injili zenye ukombozi, tunataka injili isiyotegemea visaidizi, tunataka injili yenye uweza, tunataka injili yenye ukombozi, tunataka injili watu wenye mioyo ya hivyo wanaowaka shauku ndio wanatakiwa.
Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Alipo Yesu.
Nataka ujae shauku hii kwamba tumetosha kuyumbishwa, imetosha kubabaishwa. Itake Injili, itake habari hii njema iliyo kamili, ikujengee kiu kwenye maisha yako.
Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana.
Pale ulipotulia, niseme na wewe maneno haya tunapokwenda kumwomba Mungu. Dunia imefika mahali hapo unapoona na nilipokuelekeza pia. Yako mambo mengi yanaendelea, unayachukuliaje kwenye maisha yako ya kawaida? Kwa nini hausikii uchungu? Kwa nini hausikii maumivu? Namna ambavyo injili iliyo halisi yenye kuleta habari njema imebadilishwa, imechakachuliwa, inazungumzwa, inahubiriwa kwa namna ya tofauti. Nataka katika muda huu usikie maumivu. Yesu ndiye peke yake, yeye hahitaji chochote kumsaidia. Yeye alipokuja alikuja kumaliza vyote, na yeye anasema yote yamekwisha, yote yamekwisha. Nataka upaze sauti zako kwa namna ulivyopata uchungu na maumivu. Kwa nini haya mambo yanayumbisha watu? Umwambie Bwana, nataka niwe sehemu ya injili ambayo ni habari njema, injili isiyobadilishwa, injili iliyo sahihi, ikakae ndani ya maisha yako. Anza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, umetufundisha kwamba injili ni habari njema iletayo ukombozi. Hii ni injili ambayo haijabadilishwa, haijagoshiwa kwa chochote. Bwana, hii ni inaleta habari njema. Angalia huyo anayeomba pamoja nami muda huu, anahitaji kuwa sehemu ya injili hii isiyobadilishwa kwa chochote, isiyogoshiwa kwa chochote. Ee Mfalme wa amani, mfanye kuwa sehemu ya injili hii, mfanye kuwa sehemu ya injili hii, mfanye kuwa sehemu ya injili hii.
Fanye kwa sehemu ya injili hii. Bwana anapita kwenye mitaa mbalimbali, anapita kwenye maeneo mbalimbali, katika jina la Yesu mfanye kuwa sehemu ya injili hii. Bwana akabadilishe mitaa ile, akabadilishe ule mtaa, akabadilishe kile kitongoji, akabadilishe kile kijiji, akabadilishe ile kata, akabadilishe ile tarafa, akabadilishe ile wilaya, akabadilishe ule mkoa, akabadilishe ile nchi, katika jina la Yesu. Bwana, hata kama uharibifu unaendelea, bado wewe uko sahihi, bado una watu walio sahihi ambao ndio hawa Bwana, waliojaa uchungu, waliojaa hasira. Kwa nini injili ibadilishwe? Bwana, wajaze hasira yako wanapotembea mahali popote. Bwana, wawe kama simba waliojeruhiwa, wakiitetea injili yako, wakiitetea habari yako iliyo njema. Bwana, watie nguvu watu hao. Bwana, imetosha kuona watu wakipotoshwa, imetosha kuona watu wakipotea, imetosha kuona watu wakitumia nafasi zisizopendeza kupotosha watu. Sasa Bwana, mbegu hii inayoipanda katika muda huu kwenye mioyo ya hawa watu, Bwana, inaenda kuwa mapinduzi makubwa. Wanaenda kuipeleka injili iliyo njema kila kona, wanaenda kuipeleka injili iliyo sahihi kila eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakaipeleke injili hiyo Bwana, wakaipeleke injili hiyo Bwana kwenye kona mbalimbali za nchi, kwenye kona mbalimbali za mitaa, kwenye kona mbalimbali za vitongoji, kwenye kona mbalimbali za maeneo mbalimbali. Roho wa Bwana, wewe ukatende. Roho wa Bwana, ukawatie nguvu watu wako, kawajaze neema Bwana, ukawafanye mabalozi waaminifu, wasiogopa, wanaweza kusema ukweli kwa namna yoyote ile. Bwana wakutetee, Bwana usimame pamoja nao kwa neema yako. Nataka niombe na watu wanaosema tunataka injili hiyo itupe ukombozi. Pengine kuna mahitaji unayo, lakini nataka nikwambie injili ipo kukusaidia, injili ipo kukukomboa, injili ipo kukuponya, injili ipo kukusaidia. Niombe na watu wa namna hiyo kama wapo wanaosema niko mahali hapa, kuna maeneo nahitaji injili nipeleke, kuna maeneo nahitaji, naona nimekwama katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, yanaweza kuwa ni matatizo ya kiroho au ya kimwili. Injili inaweza kukuvusha, injili inaweza kukusaidia, injili inaweza kukutetea. Kama unaona una udhaifu wa kiroho, injili inaweza kuweka hai tena. Injili ina uwezo huo, injili na mamlaka hiyo, injili inatenda yote, injili inafanya kila kitu. Naomba na wewe sasa unayenifuatilia na kunitazama, nataka niombe na wewe kwa chochote, na ambaye uko unasikia sauti hii, Bwana akutane na wewe kwa namna ya tofauti katika wakati na saa hii. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu, wewe Mungu unayesikia, wewe Mungu unayetenda, wewe Mungu unayedhibitika, wewe Mungu ufanyaye mambo makuu, ninaweka mbele zako watu hawa, ninamweka mbele zako huyu mama, ninamweka mbele zako huyu dada, namweka mbele zako kijana huyu, namweka mbele zako mtoto huyu, katika jina la Yesu. Ikiwa kuna roho ambazo zimewafunga, ikiwa kuna changamoto zilizowalemea, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, ninaiachilia neema yako, ninaachilia neema yako. Injili yako inaleta ukombozi. Bwana wakomboe kwa jina la Yesu. Bwana wakomboe kwa jina la Yesu. Unajua ni mahali gani unahitaji kuwakomboa. Ninaachilia neema yako ya ukombozi juu yao. Maana injili, habari njema hii inaleta ukombozi kwenye maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Bwana, wako mahali hapa mbele zako. Tazama Bwana, hata unayeomba naye pale alipotulia na alipoketi, pale anaposikiliza maombi haya, Yesu ponya ndani ya maisha yake. Yesu fanya jambo juu ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tenda jambo ndani ya mtu huyo. Bwana tenda jambo ndani ya mtu huyo. Leta ukombozi wa maisha ya mtu huyu, leta ukombozi wa maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Kila vifungo vilivyowafunga, kila mapepo na majini na kila falme za adui zilizowafunga zikanyamaza kimya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, tunaachilia neema yako, ukombozi wako wafunike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kufungue, Bwana kutendee, Bwana kuweke huru, Bwana kufungue, Bwana kuvushe hapo ulipokwama.
Nyingine iliyo nzuri. Bwana kupeleke hatua nyingine iliyo nzuri katika jina la Yesu. Mungu akutendee hitaji la moyo wako. Mungu atende sasa mapenzi yake katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, injili yako ambayo ni ukombozi, ambayo inatenda mambo yapitayo kawaida, ikawatendee watu wako. Asante Mungu wa rehema, maana umesikia na sasa mtu huyu yuko salama kwa damu ya Yesu. Mtu huyu anaanza safari tena ya kuendelea, maana injili yako hii Bwana imemweka huru sasa katika jina la Yesu Kristo.